Naivasha brother, tukiwa ndani hakuna siku kitu kibaya ingetendeka. Mfungwa amedunga mwingine kisu, mfungwa amepiga askari, askari amepiga mfungwa. Yaani kila siku kwa ile miaka nilikaa Naivasha, miaka 5, hakuna shida iko inatoka kwa kila siku.
Daily.
Daily.
Mfungwa anatoa wapi kisu ya kudunga mfungwa mwenzake?
Mfungwa hao wafungwa wanafanya industry. Kuna wenye wanafanya upande wa welding, wengine wanafanya masonry, carpentry, hizo silaha. Unapata wakati wanafunga kazi huko ndio warudi kwa cells, mtu amebebana naye. Sasa maaskari wakati mwingine wanachoka kupika search mpaka wanaambia "Ah, muende muingie kwa cell." So sasa hiyo ndio opportunity mfungwa anatumia. Unapata kesho ameua mfungwa mwingine, ameua askari, anaita askari, kuja afande unisaidie, na anamdunga kisu. Challenges kama hiyo.
Askari.
Yes.
Umewitness askari akiuawa?
Nimewitness askari akidungwa, hakuuawa, alidungwa na kisu.
Wapi?
Alidungwa hapa, alikuwa anataka kudunga hapa, but ikateleza, hakukufa.
Na wameulizana nini?
Ule wakati wanafika search, kuna kupika search jela, huyu kijana akapatikana na simu. Na alipopatikana na simu, si simu inaenda, ni marufuku kwa jela. So na unajua hiyo simu ndio anatumia labda kuongea na watu wake, labda anatumia kwa mambo mengi. So akawa na grudge na ule askari, ndio akamdunga kisu, but bahati nzuri akufa.